Inua imani yako, nataka niombe na wewe. Bwana Mungu, ninasema asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amechukua dakika chache kunisikiliza na kuinua imani yake ili aweze kukutana na nguvu yako. Ni wakati huu Mungu, ninakuomba kwa neema ya Roho Mtakatifu, kutana na mtu huyu sasa. Huenda kuna mwingine ananisikiliza, kuna magumu anayopitia, kuna mahali alikata tamaa, kuna mashambulizi, kuna vita yote ambayo imesimama mbele yake. Mungu uliyekaa ndani yangu, ninakuita kwa jina la Yesu. Kutana na mtu huyu sasa. Ninakuombea hapo hapo unaponisikia, sauti inapokufikia, ibadilike iwe moto, ibadilike iwe uponyaji. Na kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo panapokusumbua. Natuma nguvu ya Mungu na mwaliko wa malaika wa uponyaji washuke hapo ulipo, pokea uponyaji. Ewe matatizo, ewe jua la shida, ewe jua la mateso, ewe roho ya kucheleweshwa na kuzuiliwa. Huko mwingine unatamani Mungu akutane na wewe upate ndoa, unatamani Mungu akutane na wewe ufanyikiwe kiuchumi, unatamani Mungu akutane na wewe akuponye. Naamuru upokee uponyaji. Kila nguvu za mapepo na nguvu za giza naamuru zikuachie kuanzia sasa. Kila malango ya kuzimu ondoka kwa jina la Yesu. Kila mikataba ya kichawi naiondoa kwako. Kila mashambulizi yaliyoandaliwa kwako nayafuta kwa jina la Yesu. Naamuru upokee uponyaji majira haya. Nguvu ya Mungu ikutane na wewe. Kila vikwazo na vitisho, roho ya kurudishwa nyuma, roho ya hofu na wasiwasi, naamuru itoke ndani yako. Upokee uzima kuanzia sasa. Natuma nguvu ya Mungu, natuma malaika wa zamu kutoka pande zote wakutane na wewe hapo unaponisikia. Neema ya Bwana ikutoshe, nguvu ya maombi ushuke mahali ulipo. Pokea uzima, pokea uponyaji. Mateso yote toka, balaa na laana toka, mikosi na mashambulizi toka katika jina la Yesu. Naamuru pokea amani, naamuru pokea uzima, pokea wepesi, pokea kibali. Kila mashambulizi ondoka kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji kwako, ewe uliyegusa mahali panapokusumbua, ewe ambaye unatamani upate kibali. Unasema, mtumishi wa Mungu, ninatamani Mungu anipe kibali, natamani nyota yangu ing'ae, natamani nyota yangu ionekane. Na kuombea kwa jina la Yesu, pokea, pokea kibali, pokea nyota ya kimbingu. Mungu aseme na wewe, Mungu anakupe wepesi. Kila vikwazo, kila vizuizi naviondosha. Ewe roho ya hasara, ewe roho ya aibu, ewe roho ya kukataliwa, roho ya kuzuiliwa, achia kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako yafunguke, nafungua kibali chako kifunguke, nafungua afya yako ifunguke. Pokea uzima, pokea wepesi. Jambo lote ambalo unalitarajia, unasema Mungu nikumbuke, Mungu akukumbuke. Na wewe ambao unasumbuka kwa mandoto mabaya na kutesa, natamka uzima kwako. Unasumbuliwa na ndoto, unaota ndoto huko shuleni, unaota ndoto za majini mahaba, unaota ndoto za kuzimu, unaota ndoto huko makaburini, unakula vyakula na wafu, na kutenga na roho za wafu, na kutenga na maagano ya wafu. Ndoto za shule nazikataa kwako, ndoto za kurudi kijijini nazikataa kwako, maagano ya nyoka na yakataa kwako. Mungu akufungue, uwe mzima sasa, uwe hai sasa. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Kila vitisho, kila vifungo vilivyokuwa vimekaa ndani yako vikuachie kuanzia sasa. Nguvu ya Mungu ikutane na wewe, funguliwa hapo ulipo. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Natuma nguvu ya ufungulivu, natuma nguvu ya ufungulivu. Mungu akufungue kuanzia wakati huu, Mungu akufungue kuanzia sasa. Naachia neema ya kimbingu, neema ya Bwana ikutoshe, neema ya Bwana ikufungue, upate amani. Wewe ambaye ulikuwa huna amani, unasema nilikosa amani, pokea amani kuanzia sasa, pokea amani kuanzia sasa, pokea amani kuanzia sasa. Roho ya kukosa amani ikuachie kwa jina la Yesu. Amani irejee ndani yako. Neno la Mungu linasema amani ni wapayo, si kama dunia itoavyo. Pokea amani ya Kristo ijae ndani yako, iongezeke ndani yako. Roho wa Mungu ajae. Wewe ulikuwa unasema sina nguvu ya maombi, natamani kuomba lakini nakuta sina nguvu ya kuomba. Mungu ainue wepesi ndani yako. Pokea wepesi wa kuomba, pokea mafuta ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea. Yes. Pokea nguvu ya kuomba, pokea wepesi wa kuomba, pokea kibali cha kuomba, pokea ujasiri wa kuomba katika jina la Yesu. Wewe ambao unasema nasumbuka, kila nikitaka niombe nasikia kupiga miayo, nasikia kichwa kinaniuma, nasikia mwili unaishiwa nguvu, nasikia kutetemeka, naamuru ufungulivu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Naamuru ufunguliwe hapo ulipo, naamuru ufunguliwe hapo ulipo. Nguvu za Bwana zikuweke huru. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Ewe shetani nimekukataa, ewe nguvu za giza nimekukataa, ewe kifungo nimekukataa, ewe vitisho nimekukataa. Toka, toweka kwa jina la Yesu. Achia kibali cha mtu huyu, achia familia yake, achia maisha yake. Naamuru ufungulivu kwako. Wewe ambao unasema mtumishi wa Mungu, natamani Mungu anipe neema nipate ndoa, natamani Mungu anipe neema niolewe, nimechoka kuwa mtumwa, nimechoka kukaa kwenye maisha yale yale kila siku. Pokea kibali cha ndoa, pokea kibali cha ndoa. Mungu akutanishe na mtu sahihi, Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Na wewe unahitaji kuoa, unasema Mungu nisaidie, Mungu akupe kibali. Wewe ambao unatafuta kazi, pokea kibali kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutane.
Wale Mungu akusaidie. Pokea kibali cha kazi, kila vizuizi na viondoa. Pokea kibali cha ndoa. Roho ya mahusiano isiyodumu, mahusiano yanayovunjika vunjika ya kuachie. Wewe unayeteswa na jini mahaba, na amuru likuachie hilo pepo. Toka we pepo, toka we jini, toka we mikosi, toka we bara. Unayefanya mtu anakuwa na hasira, unafanya mtu anakuwa mambo yake yanavurugika, uchumi haukai, anakuwa anakataliwa, anakatika moyo, anavunjika moyo. Na kemea hilo pepo, roho ya ajali na hasara, toka. Mikosi, uharibifu, na amuru ikuachie. Neema Bwana ikufungue sasa. Mkono wa Bwana na ukutoshe. Mahali ambapo ulikuwa uwezi, ulikuwa huoni mpenyo, na kuombea baada ya maombi haya ukaone wepesi. Baada ya maombi haya ukatafutwe. Baada ya maombi haya ukasikia amani ya ajabu. Baada ya maombi haya mahali ulipogusa palipokuwa panasumbuka, panauma, Mungu akuponye kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikufungue. Natuma malaika wa uponyaji wakutane na wewe hapo ulipo, wakuponye. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea wepesi kwa jina la Yesu. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Machozi na vidonda vikuachie kuanzia sasa. Machozi na kukata tamaa vikuachie kuanzia sasa. Pokea amani, amani, amani rejee ndani yako. Wepesi urejee ndani yako. Katika jina kuu la Yesu Kristo nimekuombea. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nilikuwa naomba pamoja nawe. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kuniona, basi mimi ndiye mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Kuna watu ambao nimekuwa nikiwaombea kwa muda mrefu, walitamani kuniona na wakasema, mtumishi wa Mungu, tunatamani tukuone live. Basi Mungu amekupa neema na amekupa kibali. Mungu akubariki sana. Hii ni maombi ni dawa. Nina hakika Mungu amekuhudumia. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, karibu wasiliane nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini wewe ambaye unatamani unifuate kupitia mitandao ya kijamii, karibu YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Na wewe unanifuata kwa njia ya TikTok, basi unaweza kaandika Maombi ni Dawa, ukanifollow mahali pale na ukaenda YouTube ukasubscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri. Amen.